Ya kitaifa ya kuhakikisha zoezi la kuhakikisha tatizo la umeme linaisha hasa kwa mikoa yetu hii ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Mradi huu ni mradi mkubwa ambao unaanzia Songea mpaka Mtwara. Na mradi huu tunaanza na kipande cha kutoka Tunduru mpaka Masasi kwa maana ya kazi ya uthamini na kutambua zile mali zote zilizopo kwenye hii njia yetu. Hii njia ina urefu wa kilomita 175 kutoka hapa kijijini kwetu hapa, kwa sababu hapa ndipo inapoanzia, kwenda Tunduru. Kwa hiyo tutaanzia hapa kazi ya uthamini, tutaenda Nanyumbu, tutaenda Tunduru. Kule ndio tutamalizia kwa kipande chetu hiki cha kilomita 175. Lakini kipande hiki kama alivyosema kina upana wa mita 35. Yaani kutoka katikati ya ile njia yetu huku ni 17 na nusu, upande huu ni 17 na nusu. Kwa hiyo wale watu wote waliopo kwenye hiki kipande ndio hao ambao tutawafanyia uthamini.
Kwa sasa hivi ardhi inahitajika, watu wetu wa TANESCO hapa tuna mwakilishi, wanaihitaji kwa ajili ya kupitisha hizi nguzo za nini, za gridi ya taifa. Sasa wanapitisha wapi? Wanapitisha kwenye ardhi za hawa wananchi. Hawa wananchi lazima watoe stahiki zao kama alivyoelekeza nani, mtaalamu. Hawawezi kuachwa hivi hivi, kwa sababu hiyo ardhi wameitumia kwa muda mrefu, wameiendeleza. Sasa huwezi ukasema kwamba sisi ni serikali tunapita tu, hatuwezi kuwapa chochote. Hapana. Na ndio maana sasa hivi kwa dunia tuliopo kuna kitu kinaitwa ukweli na nini na uwazi. Ni lazima umwelekeze huyu mwananchi, muwekane sawa, itakuwa hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo sasa ndio muingie kufanya nini, kutekeleza hilo zoezi letu kwa mujibu.
Kwa jina naitwa Zeno Mnisi kutokea TANESCO Head Office. Tumekuja kufanya uthamini wa maeneo yetu kutokea Songea Tunduru to Masasi ambao una kilovoti 220 kV. Ila kwa sasa tutaanza valuation kutoka Tunduru to Masasi ambapo laini yetu ya mradi unapita upande wa kulia kutoka Tunduru to Masasi kama kilomita 2 kutoka barabara kuu upande wa kulia. Kwa sasa ndo tupo kwenye utekelezaji wa uthamini ambao unaanza tarehe 20 mwezi wa 3 2023.
Kwa majina naitwa ndugu Rashid Njozi, mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Masasi. Ni jambo jema kwamba serikali kupitia TANESCO na mpango huu wa kujenga njia ya umeme wenye msongo mkubwa kutoka Tunduru ambayo ni grid ya taifa kuja mpaka Masasi, na kituo kikubwa cha station ya kupoza umeme itakuwa Mkapunda B hapa kata Sululu Masasi. Jambo kubwa ni kwamba kuna pesa wananchi wetu watalipwa kama fidia. Mimi wito wangu kwa wananchi hawa ni kwamba wajitahidi kutumia pesa hizo kuboresha maisha yao, kwa mfano ujenzi wa nyumba bora zaidi na kulipa ada za watoto, kupata chakula kilicho bora. Hiyo ndio kazi ya hiyo pesa. Lakini pia ni waase kwamba wajitahidi katika uthamini utakaofanyika wawepo wenyewe, wasimweke mtu ambaye ni mbadala wao, kwa sababu hilo linaweza kuleta shida kidogo baadaye.
Kwa jina naitwa Andrea Kailinga, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Masasi. Tumefurahi kupata hii fursa ya kujengewa mradi wa umeme wa kilovolt 220. Nadhani itaondoa adha ya kukatika kwa umeme. Tutaongeza kwanza, viwanda vitaongezeka, pato la mwananchi kwa maana ya moja moja litaongezeka kwa sababu shughuli za kiuchumi zitaimarika. Tunaishukuru sana serikali kwa kuona adha hii na kufanya huu mradi uje kwetu kwa ajili ya kuongeza au kuinua hali ya maisha ya mwananchi wa Masasi na Mtwara kwa ujumla.
Tuko hapa leo kupokea mradi huu mkubwa wa umeme Na tupo hapa kwa wananchi wote, na mimi binafsi nimefurahi sana kupokea huu mradi kwa sababu kwanza tuna tatizo la umeme ukatika katika mara kwa mara, utakuta tena na pia hata kadhalika na maji vile tunapata tabu sana. Unaona, kwa maana hiyo nafurahi sana kwa huu mradi utatupunguzia hadhi ya nini ya umeme, utatuongezea kwa ule usumbufu wa kukatika katika umeme, naona hautakuwepo. Kwa hiyo tunafurahi sana tukiwemo hapa Nkaponda B na mradi wetu tumeletewa hapa. Tunashukuru uongozi na serikali kwa kutuchagulia hapa kutuletea huu mradi makini na madhubuti. Kwa hiyo nafurahi sana na tunafurahi sana wananchi wa kijiji cha Nkaponda B.